TV. Msomaji wako ni mimi Grace Festo, na kwa upande wa lugha ya alama tutakuwa naye Emmanuel Kafaransi. Tusikie kwanza muhtasari wake. Sherehe kubwa ya watoto hufanyika hii leo katika kanisa la Ebeneza. Askofu Joseph Stanley Masinga awataka vijana kuacha michanganyo ili kumtumikia Mungu kweli kweli. Watoto waombwa kufika makanisani kila wanapohitajika ili kuimarisha mahusiano yao na Mungu. Walimu wa watoto makanisani waiomba serikali kuwapunguzia watoto mzigo mzito wa masomo ili walau watoto wawe na muda mzuri wa kuhudhuria vipindi vya kanisani. Habari kamili. Katika kanisa la Ebeneza Temple hii leo kuna sherehe kubwa inayokusanya watoto pamoja. Ripota wetu Yohana Mbatizaji anayo taarifa zaidi.
Leo katika kanisa la Ebeneza Temple, watoto kutoka makanisa manne yaani CFC, MMPT, TAGT na wenyeji wao Ebeneza wana shamra shamra na furaha tele. Furaha yao ni sherehe inaendelea hii leo kanisani hapo, kwani watakula, watakunywa, watacheza na kufurahia siku yao muhimu pamoja na walimu wao. Sherehe hizi hufanyika kila mwaka kwa makanisa wanachama, lengo kuu likiwa ni kuwaweka watoto karibu na Kristo na kuwafanya wafurahie wokovu, kwani Ukristo hauboi. Hata kwa Yesu pia kuna outing. Nikiripoti kutoka Yordani, ni mimi Yohana Mbatizaji, Ebeneza TV.
Shukrani sana ndugu yetu Yohana Mbatizaji kutoka huko Yordani. Kumtumikia Mungu kweli kweli ndicho Askofu Joseph Stanley Masinga amewasihi vijana wakiwa katika jukwaa lao. Mwenzetu Yuda Iskarioti aliyomsaliti Yesu ana undani wa taarifa hii.
Mimi niliokoka mwaka 1989 saa 3 usiku, wale wanawake watatu walipokuwa wakiimba tenzi namba 10, "Usinipite Mwokozi", nilisikia moyo wangu unafanya tu tu. Hii ni sehemu ndogo tu ya ushuhuda wa Askofu Joseph Stanley Masinga aliyoutoa wakati anawafundisha vijana kujikana na mambo ya dunia na kumfuata Yesu kweli kweli. Maana wao kama vijana wakifunguka macho, hakika kanisa litasonga mbele na watawalisisha watoto utumishi huu wema. Ni mimi Yuda Iskarioti, Ebeneza TV.
Asante sana Yuda Iskariote kwa undani wa taarifa zaidi. Naam, sasa tuangazie taarifa nyingine. Ibada ndio msisitizo mkubwa wa waumini makanisani, si kwa wakubwa wala kwa wadogo, ni wote wanatakiwa kumtumikia Mungu ili aliyewaumba. Taarifa zaidi, mama mjane kutoka Serepta.
Kila mtu anatakiwa kupenda kile anachokifanya kwa moyo. Kwa mfano mimi, kuna wakati huwa naenda mochwari na chumba cha wagonjwa mahututi ICU. Naangalia wale watu na kujisemea, wangejua wangemtumikia Mungu pale walipohitajika kumtumikia. Si maneno yangu, ni maneno ya Pasta Bushishi Lema wakati akihubiri huko mkutanoni Msanga. Vivyo hivyo na watoto nasi tunaomba kufika kanisani kila tunapohitajika ili kukuza mahusiano yetu na Mungu, kwani njia moja wapo ya mtu yeyote kuwa karibu na Mungu ni kumpenda na kukubali kumtumikia. Nikiripoti kutoka Serepta, ni mimi mama mjane wa Ebeneza TV.
Ubarikiwe sana mama mjane kutoka huko Serepta. Na sasa ni mtoza ushuru. Kilio cha walimu na watoto ni kupata muda wa kuhudhuria ibada za jioni na mafundisho yao angalau mara mbili kwa wiki. Ripota yetu Zakayo mtoza ushuru anatuarifu undani wa taarifa zaidi.
Ni kweli kwa sasa ratiba za masomo ya shuleni zimekuwa zikiwabana sana watoto kiasi cha kukosa muda wa kujifunza mambo ya kimungu katikati ya juma. Unakuta watoto wanaenda shuleni asubuhi, wanarudi saa 12 jioni, na Jumamosi pia wana mitihani. Hivyo kwa wiki nzima mtoto anafika kanisani Jumapili tu, hali ambayo inawawia vigumu walimu kuwajenga watoto vizuri kwenye misingi na maadili ya Kikristo.
Kwani kwa siku 7 siku yao imekuwa moja tu, tena ni masaa. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa walimu Mwalimu Hosea kutoka CFC na walimu wengine nao wakichangia kama ifuatavyo. Walimu wa watoto kanisani tunapata shida sana. Tunaiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuiangalia upya sera ya elimu ili angalau wawape watoto muda ambao utawasaidia kuhudhuria kanisani katikati ya wiki. Mfano mzuri ni kipindi hichi cha maandalizi ya sherehe. Itakuwa ngumu kufanya mambo mazuri na makubwa kwa sababu ya ufinyu wa muda wa mazoezi. Watoto muda wote wamebanwa shuleni. Zakayo mtoza ushuru, Ebeneza TV.
Shukrani Zakayo mtoza ushuru, mtu mfupi aliyeenda juu ya mkuyu. Na huu ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari kutoka Ebeneza TV. Lakini kabla hatujahitimisha, tusikie tena muktasari wake. Sherehe kubwa ya watoto kufanyika hii leo katika kanisa la Ebeneza. Askofu Joseph Stanley Masinga awataka vijana kuacha mchanganyo ili kumtumikia Mungu kweli kweli. Watoto waombwa kufika kanisani kila wanapohitajika ili kuimarisha mahusiano yao na Mungu. Walimu wa watoto makanisani waiomba serikali kuwapunguzia watoto mzigo mzito wa masomo ya shuleni ili walau watoto wawe na muda mzuri wa kuhudhuria vipindi vya kanisani. Asante sana kwa kuwa nasi hadi mwisho wa kipindi hiki. Ulikuwa nami Grace Festo, kwa upande wa lugha ya alama ni Manuel Kafaransa. Kwa heri kwa sasa, tusikie na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vifuatavyo. Bye bye.